Katika aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walahu, na ni vyake yeye Mwenyezi Mungu, ma fi samawati wal ardi, ambavyo vilivyoko mbinguni na ardhini. Malaka, malaika ni wa kwake Mungu, wa khalqa, na viumbe wengine kwa malaika vyote ni vyake Mwenyezi Mungu, wa abida, na watumwa kadhalika vile vile, wote ni wake Mungu. Sisi sote waja ni wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba anatumiliki Mwenyezi Mungu. Na walahu dinu wasiba, na utii ni wa kwake Mwenyezi Mungu, wasiba, daima milele, bimaana hali ya kudumu. Tafsiri wa dini kwa maana ya utii. Walahu dinu wasiba, na utii ni wa kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba wewe na mimi twatakiwa tumtii yeye Mwenyezi Mungu na sio mwingine yoyote. Utakiwi asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Japokuwa sisi leo binadamu hatumtii Mungu, tunatafuta wa kwetu wa kuwatii, tukawatii badala yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatutaka sisi tuwe waja wake, sisi tuwe watiifu kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tusimtii mwingine yoyote kinyume chake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa viumbe vingine visivyokuwa sisi binadamu vinamtii Mwenyezi Mungu, seuze wewe na mie, kwa nini hatutaki kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala? Na maneno yalivyokaa, amesema Mwenyezi Mungu walahu, ni tofauti kama Mwenyezi Mungu angesema wama fi samawati wal ardi lahu, lakini amesema walahu ma fi sama. Misemo hii miwili ina tofauti. Angelisema wama fi samawati wal ardi lahu, na ambavyo vilivyoko mbinguni na ardhini ni vyake yeye Mwenyezi Mungu, hii ingelikuwa na maana kwamba yuko aweza akapatikana mwingine naye akavimiliki hivyo, lakini kutanguliza walahu hapa, Mungu amefanya hasri, Mungu amefunga. Watu wa sarufi au grama ya lugha ya Kiarabu wanasema waquddima aljar walmajruru liifadati anna as-samawati anna ma fi as-samawati wal ardi laysa li ahadin illa lahu subhanahu wa ta'ala, kwamba imetangulizwa hiyo jari na majruru walahu kutoa faida kwamba ambavyo vilivyoko mbinguni na ardhini si vya yoyote isipokuwa ni vya kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengine wakaita hiyo lamu iliyokaa hapo lahu ni lamul milki, lamu ya kumiliki, kama ilivyo lamu katika alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdu, kila sifa njema, lillahi, anazimiliki Mwenyezi Mungu. Wameita lamul milki kama ilivyo katika aya, na kama Waarabu wanavyoweza kusema, mtu anaweza kukuuliza Hadha alkitabu liman, hiki kitabu cha nani? Nani anakimiliki? Ukamjibu tu hadha alkitabu li, kitabu hiki ni cha kwangu, kwamba nakimiliki mie. Kwa hivyo lamu hapo ni kwa maana ya kumiliki. Na inaweza kuwa hiyo lamu isiwe ya kumiliki, ikawa ni lamu litakhsis, lamu ya kuhusisha. Allamu litakhsis, lamu kwa ajili ya kuhusisha. Pale ambapo imekuja lamu hiyo kwa asiyekuwa na uwezo wa kumiliki. Mfano, allijamu lilfaras. Lijamu ni ile kamba anayofungwa farasi, anayoishikilia yule anayemuongoza farasi. Kwa Kiarabu inaitwa allijamu au hatamu. Nasema allijamu lilfaras, lamu hapa ni ya kuhusisha kwamba hii lijamu, hii hatamu inamuhusu farasi. Hatusemi anaimiliki farasi, kwa sababu farasi hana uwezo wa kumiliki. Au almiftahu lilbab, mlango, ufunguo unahusika na mlango. Almiftahu lilbabi, ufunguo unahusika na mlango. Hatusemi ufunguo anaumiliki mlango, kwa sababu mlango hauna uwezo wa kumiliki. Kwa hivyo farasi la yamliku lijama, farasi hawezi kumiliki hatamu, wala yamliku albabu almiftaha, wala mlango hauwezi kumiliki funguo, kwa sababu lamu hii litakhsis ni lamu ya kuhusisha. Lakini hapa katika aya imekuja bimaana almilki, kwa maana ya kumiliki, kwamba Mwenyezi Mungu anavimiliki vilivyoko mbinguni na vilivyoko ardhini. Huku ardhini ndio nasie kina Kabwela, mie na wewe tumo, sote tunamilikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sote tunamilikiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walahu dinu wasiba, na dini ni ya kwake Mungu anayemilikie dini. Ndio maana akasema ndani ya Qur'ani, inna dina inda Allahi alislam, hakika dini inayokubalika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Uislamu, sababu dini anayemiliki yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na aya kama hii zimekuja katika sura kadhaa kadhaa, Mfano hii tunasoma leo ni 52. Mwenyezi Mungu amesema walahu ma fi samawati wa ma fi wal ard. Mahala pengine hapa katika wal ardhi hakuna ma, amesema tu walahu ma fi samawati wal ardhi. Lakini katika aya nyingine mfano wa hiyo kumekuja ma katika ardhi, akasema walahu ma fi samawati wa ma fi ardhi. Aya ya 68 surati Yunus amesema hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika surati Al-Hashr aya 24 akasema yusabbihu lahu ma fi samawati wal, vinamsabihi yeye Mwenyezi Mungu vilivyoko mbinguni na vilivyoko ardhini. Katika surati Jumaa aya ya kwanza kasema yusabbihu lillahi ma fi samawati ma fi, vinamsabihi Mwenyezi Mungu vilivyoko mbinguni na vilivyoko ardhini. Baya. Na akaendelea Mwenyezi Mungu kutuambia kwamba dini ni ya kwake yeye Mungu, walahu dinu wasiba, dini ni ya kwake yeye Mungu tu, kwamba haya ndiyo matokeo ya kuwa ni vyake Mwenyezi Mungu vilivyoko mbinguni na ardhini. Basi falahu dinu wasiba, utii na unyenyekevu, ay lahu taa wal khudu'u daima mustamirra, kwamba utii na unyenyekevu ni kwa ajili yake Mungu tu peke yake daima na kuendelea. Wa mulku Allahi daim, na ufalme wa Mungu ni wenye kudumu. Ufalme wa Mungu ni ufalme wenye kudumu kwa sababu ni almilku adhati, ni ufalme ulioko wa ndani kabisa unaomhusu yeye Mwenyezi Mungu, hauna mwanzo wake wala hauna mwisho wake. Hakuna tarehe Mungu alianza kuwa mfalme wala hakuna mwisho wake, kwamba ufalme wake utafikia ukomo lini, tarehe fulani, mwezi fulani, mwaka fulani. Tofauti na ufalme.
Kwa mimi na wewe, sisi tukiwa wafalme, ufalme wetu haudumu kwa sababu hata sisi wenyewe si wa kudumu. Tulipokuwa sisi si wa kudumu, basi na ufalme wetu haudumu. Ndio maana unakuwa kiongozi, mara unaondolewa. Umeteuliwa kuwa manager, mara unaachishwa kazi, unakuwa si manager tena, mfanyakazi wa kawaida. Ulikuwa bosi, si bosi tena, aliyekuwa chini yako, msaidizi wako au naibu wako ndo anakuwa bosi, anakuwa manager, wewe unakuwa mtu wa kawaida. Au unarudishwa makao makuu na kwenda kukaa benchi, huna wizara maalum wala idara maalum, kwa sababu ufalme au utawala wa kidunia si utawala wa kudumu, kwa sababu wewe mwenyewe mwenye utawala huo si wa kudumu, huwezi kuwa na utawala wa kudumu. Lakini Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ni wa kudumu, basi na hata ufalme wake nao ni wa kudumu kadhalika, vivyo hivyo. Sasa Mwenyezi Mungu anatuuliza katika aya hiyo kwamba afa ghaira Allahi tattaqun, afatattaquna ghaira Allah? Je, nyinyi mwamcha asiyekuwa Mungu, mwataka mumche asiyekuwa Mungu? Wa huwa al-ilahu al-haq, na hali yeye Mwenyezi Mungu ndiye Mungu wa haki, wala ilaha ghairuh, na hakuna Mungu mwingine asiyekuwa yeye. Istifahamu iliyokuja hapo hivi, je, ni ya inkari, ya kupinga na kulaumu, ya kupinga kwamba msimmche mwingine asiyokuwa Mwenyezi Mungu, inapinga. Tukijalia ni ya taubihi kwamba kwa nini mnamcha asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Zote ni maana zinaingia katika hiyo istifahamu iliyokuja hapo. Maana kwamba la yaliqu minkum, si jambo ambalo linalingana kutoka kwenu nyinyi mumche asiyekuwa Mungu. Ai ittaqu ghairahu, tattaqu ghairahu, kwamba mnamcha asiyokuwa yeye, wala tutiu ghairahu, wala musimtii asiyokuwa yeye. Illa idha kana al-amiru bidhalika huwa Allah, isipokuwa atakapokuwa mwenye kuamrisha hayo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama nini? Kataati alwalidi, kama taa ya kumtii mzazi. Mzazi si Mungu, lakini tunawatii wazazi wetu kwa sababu ni Mungu ndiye katuambia tuwatii wazazi wetu. Aliposema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, na amekwisha hukumu Bwana wako mlezi kwamba msimwabudu yoyote isipokuwa yeye, wa bilwalidaini ihsana, na wazazi wawili watendeni wema. Kwa kuwa amri hii imetoka kwa Mungu, ndiyo maana tunawatii wazazi. Lau ingelikuwa si amri ya Mungu, kulikuwa hakuna haja wala sababu ya kuwatii wazazi. Tunawatii wa nini wakati wao sio Mungu? Lakini tunawatii kwa sababu ni Mungu yule mwenye haki ya kutiiwa ndio katuambia tuwatii wazazi wetu. Na ndio maana Bwana Mtume akasema ridhallahi fi ridha alwalidaini wa sukhtullah fi sukhti alwalidaini. Radhi ya Mungu utaipata katika kupata radhi ya wazazi wawili, na hasira ya Mungu utaipata katika kupata hasira ya wazazi wawili. Ukikosa radhi ya baba na mama yako, usitegemee radhi yoyote huko duniani. Usitegemee. Wewe utakuwa mtu wa matatizo tu, utakuwa mtu wa majanga kwa sababu ya kukosa radhi ya baba na mama yako. Huzuni kubwa leo unamsikia mtoto anamwambia mzazi wake, we dingi usinitie, anamuita dingi, we dingi usinizingue mimi hapo. Hata mie ningewahi kuzaliwa kabla yako, ningemuoa mamako na mimi nikakuzaa. Inna lillahi. Mtoto anamwambia babake au mamake, anamwambia kijana wa kiume anamwambia babake, au kijana wa kike anamwambia wewe bi mkubwa nini bwana, tusizinguane. Wewe unamwambia mzazi wako msizinguane. Wewe una nini cha kumzingua mzazi wako? Wewe una nini cha kumzingua mzazi wako? Mzazi wako hasa kama mamako, wewe unamzingua vipi? Mama yako ambaye amekukojoa mara mbili, mama yako amekukojoa mara mbili, wewe amekukojoa alipokutoa kwamba ni mbegu za uzazi, akakukojoa zikakaa kwenye mfuko wa uzazi, kakukojoa umepitia kwenye farji yake siku unazaliwa, kakukojoa mara mbili kama mkojo, halafu unamwambia usinizingue vipi?
Mamako amekukojoa mara mbili bwana, kama haja ndogo inavyokojolewa, alafu umetokea jidude, umeotaota misuli. Sasa unaona huyu bi mkubwa huyu watanitambua. We, ukitaka raha ya duniani pata radhi wazazi wako, na ukitaka hasara ya duniani kosa radhi ya wazazi wako. Kijana mmoja alikuwa anakwenda picnic, tunaita kutoka out, kamchukua mke wake na mzazi. Mama akatangulia kwenye gari akakaa siti ya mbele. Mke alipokuja anamkuta mama wa mumewe amekaa siti ya mbele, anambia ondoka ondoka ondoka, anafungulia, toka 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 huko nyuma huko. Mimi sasa wewe toka kaa nyuma. Ni mkubwa wala hakuwa na tabu, katoka mama wa watu kakaa nyuma. Mara kijana anafika, anakuja ameingia kwenye gari, anamkuta mke wake ndo amekaa siti ya mbele, kuangalia siti ya nyuma anamwona mamake amekaa siti ya nyuma. Akafungua mlango, akaja mlango wa mbele kwa mke wake, akamwambia shuka. Mimi ambe wewe shuka shuka shuka. Shuka bwana. Akafungua mlango wa nyuma, mama njoo njoo kae mbele, wewe kaa huko nyuma. Mimi kwa unaniweka nyuma? Ndio, kaa nyuma. Kaa nyuma. Sababu yake, huyu mama yangu katika maisha yangu anachukua nafasi namba 1, wewe mke wangu nafasi namba 2. Mama yangu huyu katika maisha yangu yeye ni namba hii, wewe mke wangu namba hii. Swali, na nyie wake zenu namba ngapi? Ha? Na kuulizeni nyinyi mnaonisikiliza darsa hii hapa msikitini leo, nyinyi mama zenu waliowazaa namba ngapi? Hamna majibu, kwa sababu wake zenu mmewapa namba, ndio maana mfanikiwi, ndio maana mfanikiwi, ndio maana mikosi kibao, laana chungu nzima, kwa sababu mama zenu mmewapa namba, wake zenu namba. Tuko pamoja eh? Naam. Allah anatuambia katika aya ya 53 kwamba wama bikum min ni'ma, na neema yoyote mlionayo. Wama bikum min ni'matin, na neema yoyote mlionayo, fa min Allah, basi jueni neema hiyo yatoka kwa Mungu. Huipati kwa sababu wewe ni bingwa wa uchumi. Ndio maana leo umekuwa tajiri kwa sababu umesomea business, fani ya uchumi. La, duniani kuna khalaiqul bashar wamesomea uchumi, lakini ndio wanaongoza kwa ulofa. Duniani kuna ambao hata darasa la 7 la shule ya msingi hakumaliza, mwingine hata darasa la kwanza lile la kindergarten lile hakufika. Hata kutia saini hawezi, anatia kidole gumba, lakini ana hela chafu kaajiri wasomi wenye degree na PhD. Siku hizi ndo wamemfundisha bana, basi vuruga vuruga na wewe angalau ionekane bosi ulikwenda shule hivyo. Kidole gumba mpaka lini bwana? Lakini hela alionayo hata idadi yake hajui, huko benki kuna ngapi, maana hajui mahesabu. Wanamwibia hawamwibii wala yeye hajui, yeye anaona zipo tu, anaona zipo tu. Wama bikum min ni'ma, na neema mulionayo yoyote ile, fa min Allah, jueni yatoka kwa Mungu. Nini maana yake?
Sheikh anatuambia amaddana Allah subhanahu bihadhihi an-ni'am rahmatan minhu wa fadla, ametupa Mwenyezi Mungu neema hizi hali ya kuwa ni rehma kutoka kwake na fadhila kutoka kwake. Ni'amun tatra, neema zinazokuja mfululizo ambazo la tuaddu wala tuhsa, hazihesabiwi kwa wingi wake, kwa idadi yake, wala hazidhibitiwi kwa idadi yake. Walakin taratabatu ni'am ni'ma wa hululuha fi waqtiha yataawaduha al-insan, ule mfululizo wa neema kuwa zinakuja na kufika katika wakati wake mpaka mwanadamu anafika mahala anazoea zile neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anazizoea zile neema. Anafika mahala huyu mwanadamu zile neema anazizoea. Mfano, mtoto wako ambaye wewe kila mwisho wa mwezi au kila mwanzo wa mwezi unampa matumizi yake. Yeye hafanyi kazi, lakini matumizi unampa wewe kila mwisho wa mwezi. Ukimzoesha hivyo, utamkuta huyo mtoto wako atajenga tabia, hataki kukutana na wewe, hata kuja kwako isipokuwa mwanzo wa mwezi, kwa sababu anajua anakuja kupokea matumizi. Hatataka kukutana na wewe, kwa sababu akija kukutana na wewe utampa maneno matupu, lakini akija mwisho wa mwezi kuna mshiko. Sio, tunaelewana hapo? Sasa utakapomzoeza, idha awatahu, utakapompa mazoezi, ayakhudha masrufahu kulla yawmin, matumizi yake awe anachukua kila siku. Jioni anakuja kuchukua matumizi ya kula kesho, kila jioni anakuja kuchukua matumizi, au unampa kila asubuhi, basi mtoto wako huyo tarahu fi sabahi yahumu haulaka, utamuona kila asubuhi anazunguka kandoni mwako, hakuachi kama chawa kwenye nguo, hatoki. Wayudhihiru laka nafsahu, na anajitokeza ili umuoneone tu kwamba yupo. Kishafika lengo liudhakiraka, ili akukumbushe bil maalum, jambo maalum unalolijua kama anakuja kupokea matumizi. Sasa neema za Mwenyezi Mungu zinaweza kufurika kwako mpaka Mungu ukamsahau, zinakulewesha mpaka unaona hata Mungu kuwepo hakuna mpango. Fala tatadhakkaruhu, ikawa wewe humkumbuki Mungu illa hina alhajati ilaihi, isipokuwa wakati wa kumuhitajia tu basi. Na hata humu msikitini kuna mtu ukimwona anasali mambo yamegoma, mambo haendi vizuri, na anakaa nyuma ya imamu. Mwadhini akichelewa anadhini yeye anatamani, akichelewa yeye asalishe, anakuja kubembeleza. Mungu akimfungulia tu, ya Allah bil afia, msikitini hamuoni. Ya bwana, siku hizi niko busy shekhe, kuna kaduka kangu kule Ngulelo, kioski changu kiko pale soko kuu, basi vinanipeleka busy tu. Kama vile Mungu kumfungulia neema amekosea. Sasa jua hiyo neema ulionayo bana isikutie kiburi. Wama bikum min ni'matin, neema yoyote yatoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. La yati biha ghairu, neema hiyo haileti asiyekuwa Mungu. Hiyo ma hapo inaweza kuwa ni ya sharti, ya sharti.
Ima inaweza kuwa ma kwa ma ya mausul, ima inaweza kuwa ma sharti, na neema yoyote mlionayo yatoka kwa Mwenyezi Mungu. Sawa? Ikiwa ma ya sharti, basi fi'lu sharti itakuwa ni mahdhufu. Fi'lu sharti itakuwa ni mahdhufu bi maana nazal wa ma bikum min ni'ma walladhi nazala bikum min ni'matin, na neema yoyote iliyokushukieni nyinyi, fa min Allah, yatoka kwa Mwenyezi Mungu. Fa min Allah itakuwa ndio jawabu sharti, tukijalia hiyo ma ni ya shartia. Dhahir. Maana jaini kaandika hapo wa ma shartia au mausula. Ikiwa ma shartia basi fi'lu sharti itakuwa haipo, fa min Allah itakuwa ni jawabu sharti. Ikiwa ni alladhi, mambo yamekamilika. Thumma idha massakum ad-durru, kisha yanapokupateni madhara ya ufukara na maradhi, ay asabakum alfaqr wal marad, napokupateni madhara ya ufukara na maradhi, inakuwaje? Fa ilaihi tajarun, ay fatajaruna ilaihi, munanyanyua sauti kwake Mungu. Tarfauna aswatakum bilistighatha, munanyanyua sauti zenu kwa kuomba msaada, wa dua na dua, wala tad'una ghaira, wala hamumuombi mwingine. Hapo ndipo unamjua Mungu. Mambo yamegoma hapa, niende msikitini tu, sina jinsi. Tajarun imetokana na neno asili yake ni aljuaru. Aljuaru fi'il mudhari yake ndio ikawa tajarun, kitendo cha wakati uliopo. Tajarun masdari yake ni aljuaru. Wama adraka maljuaru. Juaru ni nini? Juaru ni raf'u sauti bidua, kile kitendo cha kunyanyua sauti kwa kuomba ndio kinaitwa kwa Kiarabu aljuaru. Lakini kuomba fi kashfi ma nazala min ad-durri, katika kuondolewa madhara yaliyoshuka, yale maombi ya unyenyekevu ya kujivunja kabisa, basi tunaitwa aljuaru. Thumma ilayhi fa ilayhi tajarun, kwake mnanyanyua sauti kuomba msaada, dua na mengineyo. Kwamba kile kipindi cha madhara ambacho anachopitia mtu ndicho kinachomfanya yeye amwelekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ile haja ambayo inayomsibu huyu mtu, inayomfanya ahitajie, basi ndipo tuljiuhu ila almasdar alhaqiqi lilimdad, inamfanya akimbilie kwenye chimbuko la asli la kupokea msaada. Chimbuko la asli la msaada ni kwa nani? Ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lipokuwa ile neema ya Mungu inamzubaisha, inamsahaulisha, basi yale madhara ndio yanamkumbusha Bwana wake mlezi ambaye yamliku wahdahu kashfa dhurri anhu, anayemiliki peke yake kumuondoshea madhara. Kwa ajili hiyo, fannasu ashabu alyaqini fillahi tabaraka wa taala. Kumbe hapa tunapata jawabu, watu wote kumbe wanayakini na Mungu yupo. Dalili ya kuwa na yakini ni pale wanapomkimbilia Mungu wakati wa shida. Kumbe wakati wa neema wakiacha kumwabudu Mungu huwa ni kiburi tu, huwa ni kiburi, na kwamba ile neema ya Mungu yawazubaisha, pata pata vihela hela, cheo cheo hivi, basi amkuwa kiburi kama yeye hakuna kiburi.
Kwa nini? Kwa sababu neema ya Mungu imemzubaisha, kamsahau Mungu. Neema ya Mungu yamsahaulisha kwamba kuna Mungu. Shida na madhara yakifika ndio yanamkumbusha, bwana, unakumbuka? Unamkumbuka saa Godi yupo, unakumbuka yupo? Unakumbuka Mungu yupo? Sasa hapo naona hapa breki ya kwanza msikitini, nyuma ya imamu, kama vile anakwenda kumwambia Mwenyezi Mungu, adhurru dhakaratni bika ya Rabbi, au alhajatu dhakaratni bika ya Rabbi, haja iliyonipata, uhitaji ulionipata, shida iliyonipata, madhara yaliyonipata yamenikumbusha nikukumbuke ewe Bwana wangu na kuja kuomba msaada. Yakhudhuha ala annaha ni'ma, anachukulia yale madhara na ule uhitaji wake kama vile nayo ni sehemu ya neema. Maana kama sikuja yale madhara na ule uhitaji wake usingelimkumbusha Mungu. Kwa maana nyingine, kwa mtu kama huyu madhara na uhitaji kwake ni neema, maana vimemfanya mkumbuke Mungu. Bye. Kumbe kuna wakati madhara na shida huwa neema kwa baadhi ya watu, maana hufanya wakamkumbuka Mungu, ila wakati wa neema wakamsahau. Sasa kwa mtu kama huyo bora awe na shida hiyo hiyo. Kuna watu wengine bwana, wakiwa malofa ndio wazuri, kama yule ninomtaja, akiwa lofa anasali sana, neema ikija anakimbia. Sasa mtu kama bora awe lofa. Na kuna mwingine bwana, kikichanganyia hapa hamuoni. Lakini kuna mwingine akiwa na neema ndo anasali, anapenda sifa huyo. Shehe, ukitangaza tu bili ya msikiti, shehe, hiyo ya kwangu nitalipa mie, anataka sifa. Sasa huyu akiwa nazo ndo neema, akilofeka huyu na msikitini amuone kaweka nongwa na Mungu, kaweka nongwa. Mungu gani wa kuninyima hela? Kwamba hakuna Mungu. Mungu gani? Ningekuwepo Mungu mimi ningekuwa lofa mie. Hatuwasikii watu wa namna hiyo eh? Angelikuwepo Mungu wa haki mimi ningekuwa fukara naomba omba. Mungu gani? Kama yule jamaa yule afande nani yule aliyomtukana Mungu wakati ule wa Magufuli eh? Kana Mungu fucking si nini? Eti Mungu fucking. Haya, Mungu akiwa fucking wewe utakuwa nani? Eh? Jamaa, Mungu akiwa fucking wewe aliyekuumba utakuwa nani? Eh? Maskini anajisemea maneno hata hayajui falsafa yake, anajisemea tu. Katika hadithi al-Qudsi Mwenyezi Mungu anasema, min ibadi, miongoni mwa waja wangu, man wako ambao uhibbuhum, mimi Mungu nawapenda. Sikiliza maneno eh? Min ibadi, miongoni mwa waja wangu, man wako waja wangu ambao ana mimi Mungu uhibbuhum, ninawapenda. Fa ana mimi Mungu wao, abtalihim, ninawapa mitihani, liyaqulu ya rabbi, ili waseme tu ewe Bwana wangu basi. Kumbe ufukara wakati mwingine ni ishara ya Mungu anakupenda. Yeye anakupenda. Ukiwa fukara huulizwi zaka, si Mungu anakupenda? Siku ya kiyama huulizwi mbona zaka hukutoa? Si mapenzi hayo? Siku ya kiyama huulizwi wewe mbona Maka hukwenda kuhiji? Mapenzi hayo. Lakini matajiri je, anaulizwa zaka, ataulizwa sijui nini, kila kitu anaulizwa. Kwa hivyo ufukara ni ishara ya mapenzi kwa Mungu, alhamdulillah. Hata Bwana Mtume alikuwa anamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma uhshurni fi zumratil masakin, Ewe Mwenyezi Mungu nifufue siku ya Kiyama niwe katika kundi la maskini, walfuqara, na mafukara. Imagine ikiwa mtume anaomba Mungu siku ya Kiyama amfufue katika kundi la maskini, kwa shida ipi? Lakini ipo hadithi mtume anasema, nilitembelea peponi nikakuta waliofurika huko ni mafukara, nikatembelea motoni nikakuta waliofurika wanawake, au ndio wamejaa huko. Akaulizwa, kwa nini wanawake wao wengi motoni? Asema wanawake hawana shukurani, hata umtendee wema, mnunulie nyumba na gari, anaweza akakukataa tena. Siku ukimnunulia nyumba na gari ndio anaomba talaka. Umemnunulia, umemfungulia duka, mtaji wa kwako mwenyewe kuanzia shilingi ya kwanza mpaka ya pili. Siku ukifukuzwa kazi, anaona tabu kukulisha, anaona umekuwa mzigo. Kwa nini? Asema sababu yake yakfurna neema, wanawake wanapenda kukufuru neema wanazoneemeshwa na waume zao. Kwa sababu hiyo tu wengi watakuwa motoni. Ni kweli, hata sio makadhi, kuna kesi nyingi wanagombania kiwanja, nyumba, tugawane, tuuze, kila mtu apate chake. Sasa mbona bado mko kwenye ndoa? Hapana, tuuze tu, huyu mwanaume huyu sie vipi na bado hajakuacha nini? Mwanamke tu hicho kinyumba kimemtoa imani kwenye moyo wake, kicho kijishamba walichonunua, anataka wagawane tu. Au mwanaume bora tugawane, akifa ndugu zake watanifukuza. Unaanza kutabiri, kwani we mganga unapiga ramli? Anakupigia ramli tu hivi kwamba eti ukifa ndugu zako watamfukuza, anakupigia ramli tu. Ndio maana Mtume akasema nilipofika motoni, hao ndio nimewakuta lukuki lukuki. Kwa hivyo wa idha massakum dhurru, yanapokupateni madhara ya ufukara na maradhi, fa ilaihi tajarun, kwake Mungu mnanyanyua sauti. Anaendelea haya 54 Mwenyezi Mungu kutuambia katika surati Nahli, sura hii ya 16, kwamba thumma idha kashafa dhurra, aya iliyopita imekuja ad-dhurru daima, sawa. Idha massakum ad-durru, lakini hapa idha kashafa ad-durra kwa sababu ni mafuul ndio imepata fataha eh. Idha kashafa ad-durra, man al-kashif? Nani muondoaji? Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa, kama alivyosema Sheikh Muhammad Mutawali Sha'rawi katika utafsiri aya hii ya 54 kwenye tafsiri yake amesema, faminan nasi, miongoni mwa watu, man, kuna baadhi ya watu ambao idha asabahu Allahu bidhurri, Mwenyezi Mungu anapompatiliza kwa madhara, au nazala bihi basun, au ubaya wote ukampata shida, tadarraa, unyenyekea, wasaraha, na ulalama, upiga kelele, walajaa ila Allah, na ukimbilia kwa Mwenyezi Mungu, wadaahu, na umuomba Mungu, wa rubbama sa'alat dumu'uhu, na huenda wakati mwingine hata yeye mwenyewe asiombe kwa ulimi, machozi yake ndio yakamuombea, analia tu. Wa akhadha swali, akaanza na kusali. Wa yaqul, lasema ya fulan ud'u li Allah kadha wa kadha, niombee Mwenyezi Mungu anipe hiki na hiki. Shehe niombee, mambo siku hizi yamegoma. Shehe niombee, mambo siku hizi yamegoma. Shehe niombee. Fa idha ma kashafa Allahu anhu dhurrahu, Mwenyezi Mungu anapomuondoshea madhara yake, awada alkarra min jadid, anarudia tena hali yake ile ile upya. Kwa ajili hiyo Mwenyezi Mungu akasema katika aya nyingine, surati Yunus aya 12, Yunus 12 Mungu kasema nini? Wa idha massa al-insana dhurru, mwanadamu yanapompata madhara, daana lijambihi, hutuomba kwa kulala ubavu wake kwa unyenyekevu, au qaida au kwa kukaa, au qaima au kwa kusimama. Falamma kashafna anhu dhurrahu, tunapomwondoshea madhara yake, marra, hutembea kwa kiburi, kaan lam yad'una ila dhurri massa, kana kwamba hakutuita sisi kwenye madhara yaliyompata, kama vile hakutuomba. Pita na kiburi tu, anapita hapo msikitini hapo, akisikia Idi anaadhini, anaangalia na kule seda. Ina maana ukiangalia seda ndio hatukuoni, watu tunakuona umepita. Mungu naye hakuoni, Mungu hakuoni. Huyo Mungu unayemfanyia usanii hakuoni. Ile miezi 11 kabla ya Ramadhani mnapomfanyaga Mungu usanii, mnadhani hawaoni? Mungu anakuoneni sana tu. Aya inaendelea. Thumma idha kashafa dhurra ankum, kisha anapokuondosheeni Mwenyezi Mungu madhara yenu, azala biisali naf'i lakum, anapoiondoa hiyo dhurru, azalahu, anapoiondoa biisali naf'i lakum, kwa kukuleteeni nafuu. Idha fariqum minkum birabbihim yushrikun, idha yushrikuna fariqum minkum birabbihim. Unaona maneno yalivyokaa eh? Idha tahamaka, fariqun kundi, minkum miongoni mwenu, au idha tahamaka yushrikuna fariqun minkum birabbihim, linamshirikisha kundi miongoni mwenu bwana wao. Kundi miongoni mwenu linamshirikisha bwana wao. Alhamdulillah, tumshukuru Mungu hapa aliposema fariqu minkum, kundi miongoni mwenu, bimaana baadhi. Hakusema idha antum birabbikum tushrikun, ingelikuwa hatari. Amesema fariqun, baadhi, jamaatu minkum walaysa kullukum, ni baadhi yenu, kundi miongoni mwenu na sio nyote. Ama albaqi, ama waliosalia, waliobaki, fayumkin, upo uwezekano kwamba wakathibiti kubakia juu ya haki. Allahumma ja'alna minhum. Ewe Mwenyezi Mungu tujalie tuwe miongoni mwa hao ambao upo uwezekano wakabakia juu ya haki ya kumwabudu Mungu na kumtii mpaka kufa kwetu. Wayatabiru bima nazala bihim, na wakazingatia kwa ile shida iliyowapata, ikawa fala yauduna, hawarudi tena kumwasi Mungu. Na ndio maana unaweza kuona mwezi wa Ramadhani kuna baadhi ya watu wanakimbilia msikitini. Ramadhani kisha tunabaki nao humu, tunaendelea nao zile dawa darsa kama hivi zinawakolea, imani inapanda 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 inapanda. Ramadhani ikisha achomoki. Hata yule mwenzao kwenye jobless anamwambia, "Eh bwana, vipi? Si Ramadhani imeisha."